Kwanza naweza nikasema kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ina jukumu la kuhakikisha kwamba tunalinda maslahi ya watumiaji. Ehe, sio kuishia tu kutoa leseni kwa mwekezaji, lakini tuna jukumu la kuhakikisha kwamba yule mtu wa mwisho ambaye ndo mlaji wa hiyo huduma naye analindwa. Ehe. Kwa hiyo kuna faida nyingi za yeye kuwa na leseni. Hasa kumaanisha kwamba kwa mtoa huduma faida ziko nyingi. Naweza nikasema kwamba kwanza yeye inamsaidia, inamaanisha kwamba itamwezesha yeye kutoa huduma kwa kufuata masharti na sheria zilizopo. Pia itamsaidia kuja kumpa, kama nilivyosema, utambulisho. Itamwezesha pia yeye kupata pia nafasi mbalimbali. Pia itamsaidia yeye pia hapa kupata mikopo pia. Maana ukienda kuomba mikopo utaonekana kweli ni taasisi ambayo imesajiliwa pia ina leseni kubwa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa mtumiaji pia itamsaidia, inamaanisha kwamba ataweza kupata huduma ambazo zina ubora. Na pia itamsaidia pia kuwasilisha lalamiko lake Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania endapo atakuwa amekutana na jambo lolote kati yake na mtoa huduma. Sasa kama huyu mtumiaji amepata huduma kwa mtu ambaye hana leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano, ikija hapa itakuwa ni patashika nguo kuchanika, kwa sababu tutaanza kuangalia, je, huyu mtu alikuwa na leseni kutoka TCRA? Akiwa na leseni kutoka TCRA, kwa kweli itakuwa ni msaada na tutajua jinsi ya kuanza, kwa sababu tuna process zile za kufanya kwamba ikitokea mtumiaji na mtoa huduma au kimetokea chochote baina yao, kuna process za kufuata za kutatua migogoro. Sasa itakuwa ni rahisi kwake kama ametumia huduma za mtu ambaye ana leseni kutoka TCRA, itamsaidia pia kumpa ujasiri endapo kitatokea chochote baina yao. Kuja TCRA na kusolve.
Baina yao.